Ambaye alimaliza na mabao 21. Badru Abdallah Abdallah, Badru Abdallah Abdallah anakwenda kuifanya kazi ile ile ambayo ameshaizoea ya kufunga kwa mipira ya adhabu. Hapana shaka mpira ule ambao aliupiga umekwenda kumpa tabu mlinda mlango, akashindwa kuzuia.
Dulla Boys wanashambulia kuandika goli la uongozi likifungwa na Badru Abdallah Abdallah aliyevalia jezi nambari 21.
1-0, 1-0. Na Badru Abdallah Abdallah ni mpigaji mzuri kabisa wa mipira hii adhabu, ameshafunga takriban mabao matatu. Ingiza cross, haya nafasi nzuri, Omar ameinama, mwamuzi amesema ni penalty. Sadru, ni Sadru huyo, Sadru Abdallah Juma anakwenda kuandikia timu ya Dulla Boys bao la pili. Hapana shaka mkwaju wa penalty
Goli la pili la Dulla Boys limefungwa na Sandro Abdallah Juma aliyevalia jezi nambari 3 dakika ya 10 ya mchezo.
ameupiga kiutaalam. Dulla Boys 2, Dulla Boys 2, Mlandege 0. Angalia mpira dhambu ulivyopigwa. Bakari na Kabumbu. Haya, Saidi nyaka mlango, nafasi ile,
Abdel Nasser jezi nambari 7 anaiandikia Mlandege goli la
baada ya kutema mpira ule mlinda mlango, ikiwa nafasi nzuri tu kwa upande wake, nyepesi kabisa. 1-2, Dulla Boys 2, Mlandege 1. Dakika ya 28, mchezaji ambaye aliwahi kutumikia timu ya Zimamoto ya Zanzibar. Ongeza cross. Haya, Bashima Saura anakwenda kuambia timu ya Dulla Boys ligi kuu ni mfupa mgumu kweli kweli.
Bashima Saura aliyevalia jezi nambari 27 anaiandikia Mlandege goli la pili.
Kazi kwa upande wao imekuwa ngumu kuweza kuyazuia mashambulizi ya timu ya Mlandege ya Zanzibar.
Mlandege 2,
Shuti kali kabisa ambalo lilipokwenda kule ndipo ambapo anasema mimi nimezoea kuipeleka mipira katika engo ngumu ngumu kama hizi.
Dulla Boys 2.
Mapigwa mpira mbele. Mapigwa mlango, nafasi Maliki Malik Hilali Dachi anakwenda kumwadhibu mlinda mlango kwa makosa yake mwenyewe ambayo ameyafanya, na anakwenda kuandika bao la tatu.
Goli la tatu la Dulla Boys likifungwa na Malik Hilali Dachi, jezi nambari 11 dakika ya
Amekuwa mkali Said Hamza, kwa maana mlinda mlango. Naingiza cross nane kule. Haya, nafasi nzuri, Mustafa Muhsini Park anakwenda kufanya ubao someke 3-3, na mwamuzi wakati Rashid Farahane Isa, pasi na shaka yoyote ile, akaenda kuambia mambo yaletwe kati. 3-3. Saidi Musa, Mustafa Muhsin Park na Kabumbu. Haya, mlinda mlango amefanya makosa na ni bao la nne hili. Bao la nne hili. Mlinda mlango ametoa sadaka. Yusuf Abdu Ali. Yusuf Abdi Ali ametoa sadaka. Amechoma kibanda chake mwenyewe.
Mashabiki Said. Haya, Oscar Evelisto, nafasi nzuri hiyo ya kutengeneza shambulizi. Oscar amempindua mtu. Oscar mlinda mlango ametema mpira. Abdulnasir Sagamale bado imeko ndani ile. Fahad Musa, super sub ya timu ya Mlandege, alipokea mpira ule mzuri kabisa kutoka kwa Abdul Nasir Asagamale ambaye hii ni assist yake ya 8 kwa msimu huu.
Ya mchezaji jezi nambari 19 wa Mlandege Fahad Musa Hassan ameiandikia Mlandege goli la 4.
Kazi haikuwa ngumu, akasema we, siwezi kutoa mpira nje huu. 4-4. Abdul Nasir Asagamale anaokimbilia mpira, kasi yake ni nzuri ile. Mawini mpira topasa kisigino, ingizwa moja tu na Musa, cross Oscar, kuna mesela nafasi hiyo. Washima Saura, Washima Saura anakwenda kuyabadilisha matokeo ya mchezo huu, na sasa scoreboard inasomeka 5-4. Mashabiki wameinuka, wamekwenda kushangilia kwa hisia kweli kweli timu ya Mlandege.
Goli la 5 kwa upande wa Mlandege linafungwa kwa mara nyingine tena
Mambo yamebadilika, walitoka na wamefanya comeback ya maana kweli kweli.
na mchezaji aliyevalia jezi nambari 27 Bashima Saura Saite.
Inawezekana ikawa ni historia pia kwa upande wao. Bashima Saura bao lake la pili la mchezo huu.
Mlandege 5, Dulla Boys 4.
Mlandege 5,